Kapologwe Waterfalls ni eneo ambalo lipo Rungwe. Vijana wa Kiadventista toka mitaa miwili ya Tukuyu na Ndembela walipata wasaa wa kuweza kutembelea na kushuhudia ukuu wa Mungu.
Fika Kapologwe hapa.
Vizuri kabisa.
Hebu niambie nini kilichokufurahisha sana leo?
Yaani kuona maji kutoka juu yanashuka yanaporomoka. Nimefurahi sana.
Leo ni mara yako ya ngapi kufika?
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Hebu unaambiaje kuhusiana na ukuu wa Mungu?
Kwa kweli Mungu ni wa ajabu.
Yeah.
Amefanya mambo ambayo kweli ni makuu sana.
Ameumba mbingu na Kapologwe.
Sana.
Mwanzo Mungu aliumba mbingu na Kapologwe.
Pastor Benson Mwashinga, leo umekuja na timu kubwa sana ya vijana.
Niambie.
Hawa vijana wanatoka katika mtaa gani?
Sawa sawa. Hawa vijana ni katika mitaa miwili ya Tukuyu pamoja na Ndembela.
Asante. Wamekuja kwa ajili ya program gani siku ya leo?
Program maalum iliyokuja hapa ni kujifunza na kuona ukuu wa Mungu, hasa katika kufanya mafunzo ya vijana, ambayo mojawapo ni kutembelea maeneo ambayo ni Mungu amefanya uumbaji.
Ndiyo. Na hili eneo linaitwaje na lina vivutio vya namna gani?
Hapa panaitwa Kapologwe.
Ndiyo.
Pana waterfalls, nadhani tutaiona hapo.
Ndiyo.
Pana waterfalls, maporomoko ya maji.
Ndiyo.
Anasema ni zaidi ya futi 60 toka juu.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo yanaporomoka, na kivutio kingine ni kuona gema ambalo unaingia chini kama kwenye handaki.
Ndiyo.
Alafu umo ni eneo kubwa sana.
Ndiyo.
Yaani ukifika unashangaa uumbaji wa Mungu.
Asante sana. Bila shaka vijana wamefurahi na wamejifunza mambo mengi sana katika masomo yao.
Ya, wamejifunza mambo mengi, na moja ya jambo ambalo wamejifunza kuona ukuu wa Mungu. Lakini hii tunaifanya kuweza kuvutia idara ya vijana ili vijana waweze kuipenda idara yao. Haya ndio matukio yao ambayo wanatamani kuona. Wengine wamekaa hapa Tukuyu Rungwe miaka, lakini hawajaifika katika eneo hili.
Hawajawahi kufika. Amina. Tunashukuru sana. Na vijana hawa ni walika gani na wa madarasa gani?
Yaani tuna vijana wengine kuanzia adventure. Nimeona kijana mmoja wa miaka 6 tupo naye hapa.
Amen.
Miaka 6 tumeenda mpaka wengine wa miaka 35, lakini tupo na mzee Mwasumbi na mama Mgaya.
Na mama Mgaya.
Hawa ni wana umri mkubwa lakini wameungana na sisi katika ziara hii.
Tunashukuru sana. Tuko na Pastor Benson Mwashinga ambaye ni mchungaji wa mitaa miwili, mtaa wa Tukuyu pamoja na mtaa wa Ndembela. Kwa kweli amekuwa baraka kubwa sana katika idara ya vijana. Vijana wanafurahia mambo mengi katika mtaa huu na wanakuwa wakiona ukuu wa Mungu na uumbaji wake, huku wakijifunza kumcha yeye na kumtii yeye peke yake katika ulimwengu ambao unamkataa Mungu muumbaji na kuelekea katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba. Basi Mungu awabariki sana mnapokuwa mkitazama video hii. Asante sana.
Asante. Hapa ni seti mwenyewe kuyenga mkuu wa shule ya TAPS. Kama bado hujamleta mtoto wako, nipo naye hapa. Weka message hapo, tumia na sisi tutakupigia.
Amen. Tunashukuru sana.
Asante sana.